Tungali kwa masuala hayo ya maandamano ya hapo jana, ni kwamba shughuli za kawaida zimerejelewa katika mji wa Molo, kaunti ya Nakuru, baada ya upurukushani na mchezo wa paka na panya kati ya polisi na waandamanaji, huku mwanafunzi wa kidato cha nne akipigwa risasi kichwani na kuaga dunia na kuzua ghadhabu za wakazi huko. Tuungane na mwanahabari wetu Philip Kiprop na mengi zaidi.
Naam, asante sana studio. Unanipata kutoka katika afisi za kaunti ndogo ya Molo ambapo uharibifu mkubwa ulifanyika hapo siku ya jana, wakati vijana waliokuwa wakiandamana walifika katika ofisi hizi na kuharibu mali na pia kuiba mitambo ya tarakilishi pamoja na bidhaa zingine. Hata hivyo, pia waliweza kuteketeza ama kuzichoma gari zaidi ya tano ambazo zilikuwa humu, moja ya gari hilo ikiwa ni ile ya